Bana wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Mnaitwa Mr. Mamben. Tuko Magomeni kwa babu wa TikTok hapa Bloom. Leo ni siku ya charity ambayo Chimakeke yuko zake Marekani huko ameamua na TikTokers wenzake kwa ajili ya kuweza kuwaenzi watu ambao wana uhitaji maalum, na inaruhusiwa kisheria, inaruhusiwa kidini, na ni jambo bora zaidi. Bongo 24 tuko hapa kushuhudia ni msaada wa aina gani, kina nani TikTokers wa aina gani wamefika hapa. Endelea kusubscribe, like and comment na kuletea hizi. Naona kuna Mr. Mwanya, kuna Setfebi, kuna babu wa TikTok, timu ya Chimakeke pia imefika hapa. Wote kwa pamoja tutazungumza nao wanajamii ambao pia wapo hapa kukuletea hizi habari ambazo zimetuleta leo hapa Magomeni kwenye hii charity, au sio? Bongo 24 endelea kustick hapo na kuletea madubwana, au sio?
Habarini za jioni, wakubwa shikamooni. Vijana wenzangu, habarini, mambo vipi? Kwa majina naitwa Alexander. Ni managing director wa project nzima ya Toka Magetoni. Na leo tumekusanyika pamoja kushare na nyinyi ndugu zetu kidogo ambacho Mungu ametujalia, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa ya kaka yetu ambaye ndo muasisi wa project hii ya Toka Magetoni, yenye lengo la kuwatia moyo vijana na kuhamasisha kwamba kwenye maisha hakuna kinachoshindikana, ni kujikubali na kuamua kuchukua hatua. Wote tumezaliwa kila mmoja na akili na Mungu anambariki kila mtu kulingana na vile anavyojituma. Kwa hiyo sisi kwa leo tumekuja ikiwa kama ni picha mojawapo ya kuwaonyesha vijana wenzetu na wadogo zetu wanaokuwa kwamba lolote linawezekana. Sikuwa hivi nilivyo leo, nimetoka mbali. Wanaonizunguka hapa ni miongoni mwa watu walioni inspire na kunifikisha hapa nilipo leo. Kwa hiyo kikubwa tu ni kujikubali, kuwa na nidhamu na kuwaheshimu na kuwachukulia wote kwa usawa. Kwa hiyo basi nilikuwa naomba kidogo ambacho tumekileta mkipokee. Kwa wale ambao watapata, tuna ndio uwezo wetu kwa leo, mkono wetu tumeufikisha hapo, tunaomba mkipokee. Asanteni sana. Nipo na familia yangu hapa, tuna babu yetu mpendwa.
Oh yeah.
Anatulea vizuri sana, anatutia moyo. Tuna kaka zetu hapa, tuna Mr. Mwanya kaka yetu, dada yetu Phoebe hapa, one of the best. Asanteni sana wote mliofika, tunashukuru sana kwa pamoja. Na tushike tu kwa pamoja babu.
Okay.
Yeah.
Mzee amekabidhiwa hapo mfuko wa sukari.
Sasa vijana mko mimi.
Twende.
Unajifanya una manguvu wewe au?
Hivi inatosha.
Natosha.
Babu naye pengine anaweza akawa na neno la kusema pia.
Natosha.
Haikuwa rahisi.
Mi sitakuwa na kubwa. Kwanza nimefurahi sana mmekuja mtaani kwa babu. Naamini sijipendelei, lakini naishi na watu vizuri sana.
Okay.
Unaona eh? Sidhani kama kuna mtu nikimkwaza, ni vijimambo vya kidunia tu. Na hii mifano mlioionyesha Toka Magetoni, kwa kusema kweli hii sio sifa, ni kuhamasisha. Maana kuna wengine hapa hata kwenye mitandao wataanza oh, wanajionyesha. Hapana, ni kuhamasisha watu wengine nao waweze kusaidiana na wafanye vitu kama hivi. Asanteni. Hii ya kwangu.
Mwanya unaweza kusema pia. Mzee wangu mwenyekiti au
Mwenyekiti.
Changieni chochote tu.
Haya bwana. Kwa jina anaitwa Ahmad Mgwame, mwenyekiti wa wazazi kata hii ya Makurumla. Toka Magetoni. Niwapongeze. Niwapongeze kwa msaada wenu, japo mmesema ni mdogo, lakini mimi naona ni msaada mkubwa sana. Kwa sababu mtu hata ukimpa shilingi ambayo ile hajaidhamiria kuipata, lakini ukimpa akiipata ile ni kubwa sana kwake. Kama ukimwona huyo akuishukuru, basi ni mtu hata umpe kitu gani hawezi kukishukuru. Kwa hivyo niwapongeze vijana nyinyi na vijana wengine waige mfano ambao nyinyi mliofanya. Nawaomba sana na niwakaribishe Makurumla. Hapa nilipofika ni mahali salama na ni mahali pazuri kwa vijana wote. Kwa hivyo karibuni sana, na ikiwezekana hata mkitufikia ofisini kwetu, ofisi ya chama iko jirani hapo, Ofisi ya Makurumla siku moja mkafanya angalau kuja kututembelea, itakuwa mmefanya vizuri sana. Karibuni sana. Asante.
Na labda kidogo kumuuliza mzee wetu, Januari hii kidogo upata vitu kama hivi si swala dogo mzee wangu. Labda tuwapongeze pia vijana kwa moyo na nguvu walioamua kuitumia kwa ajili ya jamii.
Ndio maana toka mwanzo nisema nawapongeza sana. Nawapongeza wote kwa ujumla wao pamoja na yule aliotoa wazo hilo la kufanya hivyo. Kwa hivyo nawapongeza sana.
Jamii imefarijika
Na sawa sawa. Na mimi nafikiri hata nao wanaopata pia watafarijika. Sio mimi peke yangu. Wote waliokuwepo. Kwa niaba ya wao mimi ndo nawazungumzia. Kwa hivyo wote watakuwa wamefarijika sana, na mimi nikasema kwa sababu ni mwenyekiti wa wazazi, basi nawaomba angalau japo siku moja mjaribu kufika ofisi ya chama hapo, tuje tuongee kirefu.
kwa kutambua uwepo wa content creators, kwa sababu hawa ni watu wa TikTok, TikTokers hawa wanabuni tu content na ndo kama hivyo wamekuja kusaidia hawa. Wazazi wengi wanaona hili swala labda sio nidhamu, labda wanawavunja moyo watoto wao. Kutumia wewe mzee wetu, wahabarishe wazee pia nao waone kama hizi ni sehemu za pia za kutoa faraja kwa wengine.
Mimi kama nilivyosema mwanzoni, mimi ni mwenyekiti wa wazazi kata hii ya Makurumla, na niliwaomba mje pale ofisini kwa sababu baada ya kuona hiki mlichokifanya, nafikiri tukija tutaongea mengi ili tujaribu kushawishi na wengine tena. Kwa ambacho mlichokifanya ni kizuri sana. Labda ingekuwa sio kizuri ningewaambia kiishi hapa hapa.
Shukrani.
Okay.
Moja.
Ningependa
Hivi, moja.
kwa majina yangu mimi naitwa Mrs. Energy, majina ya mtandaoni, lakini kwa nomo au majina ya nyumbani naitwa Phoebe Seti Mwaibanja Sagwile Bampupile Kipole. Cha kwanza niwape salamu zenu, shikamooni. Cha pili, heri ya mwaka mpya. Alafu pia ningependa kuongea kwamba sio kila anayetoa anatoa sababu anacho, ila anatoa kwa sababu ni moyo, pia anatoa because anajua uchungu wa kukosa. Hata kama ni kidogo, lakini mimi naamini mtu anapata faraja kupitia hicho hicho kidogo. Kama content creators wanavyosema, kaka yetu Chimakeke toka Magetoni, sijawahi fanya kitu kama hiki. Leo ni mara yangu ya kwanza. Na pia lilikuja tu kama wazo, kama ombi, ila nilivyolipokea sikutegemea kama litakuwa hivi. Kwangu mimi nimefurahisha sana na hichi kitendo, alafu pia I think hii inaanza kuja kwa watu wengi. Mimi sijawahi fikiria kufanya hivi, lakini kuanzia leo kusema kweli, chochote nitakachokipata popote na muda wowote nitafanya kitu kama hichi. Ni picha nzuri kwangu na nimeipenda. Na nimependa pia kuona baadhi ya watu nashirikiana nao. Hata siku nyingine mimi nitakuja na shida, nitasema baba, ni mimi nilikuwepo siku ile na shati toka magetoni, najua utanisaidia. Yangu ni hayo, asanteni.
Mr. Mwanya.
Hajaongea bro.
Ongea chochote.
Leo ongea serious.
Sikaongea huyu. Nampa nafasi ya upendeleo.
Mi kwa sehemu ni wahamasishe vijana wenzangu. Swala la kutoa ni swala jema zaidi sana, na nafikiri pia ni formula ya upataji. Formula nzuri ya upataji ni utoaji. Kwa hiyo makundi tofauti tofauti ya wahitaji, watoto, wazazi, wagonjwa mahospitalini, popote pale ukipata access ya kusaidia wewe saidia, ukipata access ya kutoa wewe toa. Leo hii tupo hapa, yes, ni furaha yetu kuwa hapa, lakini pia tumefurahi kile ambacho tumetoa kwa sehemu kimepokelewa na wazazi wa mtaa huu wa Makumila. Makulumla. Makulumla. Tumefurahi sana na tumefurahi kuwa sehemu pia ya familia hii.
Unaitwa mtaa babu wa TikTok.
Unajibrand sasa. Umeanza kujibrand. Sina maneno mengi sana zaidi na zaidi na hamasisha vijana wenzangu tujitoe hasa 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 kwa wale ambao wanatulea ili kesho kesho kutwa pia ikitokea basi na sisi pia waweze kutulea. Hujafa hujaumbika. Asante.
Shukrani. Karibu kijana kutumalizia hapa swala.
Neno langu kubwa la mwisho ni shukrani, na pia nachoweza kusema ni kwamba unaweza kufanya chochote muda wowote mahali popote bila kuangalia umri. Kile ulichonacho jiongeze tu, jimodify kidogo, unaweza kufanya chochote. Unaweza usiwaguse watu wengi, lakini Kuna sehemu mkono wako unaweza kufika. Tumezungukwa na familia nyingi, kuna wadogo zetu wanahitaji kwenda shule. So lazima umnunulie kila kitu. Unaweza ukamnunulia kalamu, itamsaidia sana, itamsogeza sehemu moja au nyingine, daftari, kalamu, mahitaji madogo madogo haya. Turudishe mioyo ya upendo baina yetu sisi wenyewe. Tusalimiane, tupendane. Katika upendo kila kitu ndo kinaanzia hapo. Katika upendo mafanikio yanaanzia hapo. Mimi ningekuwa nachukiana na babu au ningekuwa nachukiana na dada yangu hapa, siamini kama leo ningekuwa na watu wa kuja nao hapa. Sifa yangu ambayo ingekuja hapa ingekuwa mbaya, lakini kwa kuwa tunaishi kwa upendo na kwa kuheshimiana, ndo maana unaona hata ile age imefichwa katika huo upendo, kwa sababu kila mmoja anachukua kwa nafasi yake. Kwa mimi nipende kutoa shukrani zangu za dhati. Mama zangu, baba zangu, kaka zangu, tunawapenda sana na tuzidi kuombeana. Naamini kesho yetu ni bora sana kuliko leo. Tunachokipanda leo kinazaa matunda mazuri zaidi kesho. Asanteni sana. Asanteni sana.